Nimeshawahi kusimulia hadithi nyingi za mapenzi, lakini hii ya leo ni tofauti kabisa. Usijali, utanielewa tu. Mke wangu hatoki kwenye familia tajiri kama ambavyo watu wanadhani. Wengi wamekuwa wakiamini kama umeoa mzungu basi ni lazima atakuwa ametoka kwenye familia tajiri.
Have a relation.
Mahusiano ya mbali huwa ni magumu sana, ndio maana hata kwangu mimi yalikuwa ni magumu kupita kiasi. Mara nyingi wapenzi au wanandoa wenye rangi tofauti au mataifa tofauti hukumbana na changamoto nyingi kutoka kwenye familia na jamii kiujumla. Lakini wawili hawa hawakukutana na changamoto hizo. Cha kushangaza zaidi, safari yao ya mapenzi ilianza kwa kuchukiana. Walikuwa ni maadui wakubwa sana.
Matiko told me that we love to shout.
Matiko aliniambia, sisi tunapenda sana kupaza sauti, lakini ni hulka yetu tu. Kwa upande wangu nilikuwa mtu mwenye kelele sana, mwepesi kufanya jambo, lakini Matiko alikuwa ni mtu mtulivu, yani kila kitu kwake kilikuwa ni taratibu.
Actually, in the group, she was.
Kwa kweli katika kundi letu huyu mwanamke alikuwa ni adui yangu kabisa, na ninaamini hata mimi pia nilikuwa adui yake. Huenda ukawa unajiuliza, imekuwaje wawili hawa waliokuwa maadui wakubwa leo hii kuwa mume na mke?
Our story will once.
Hata sisi hatukujua kama siku moja tutakuja kusimulia hadithi yetu kama hivi ilivyo sasa. Kutana na Laura, msichana kutokea Hispania. Nyumbani kwao alikuwa na kila kitu na pia alikuwa na mchumba. Sasa ilikuwaje mpaka akajikuta anaacha kila kitu kwao na kumpenda kijana anayetoka kijijini hapa Kenya, tena mwanaume ambaye zamani alikuwa ni adui yake?
So I told them that I wanted to finish with my relation.
Nilimwambia mchumba wangu kwamba nataka tuachane kwa sababu nataka kuanza uhusiano mpya na mvulana mweusi. Lakini sababu kubwa ya kumpenda huyu jamaa mweusi sio kwa sababu ya rangi yake au la, ni tu vile kwamba nilitaka mtu mpya katika maisha yangu. Sasa jiulize, aliwezaje kuishia kuolewa na Matiko na hata kuzaa naye? Hadithi hii inaweza kuwa moja ya simulizi za mapenzi za kusisimua zaidi ambazo zinaweza zikaishi kwenye ubongo wako siku zote.
My name is Laura. I come from Spain, from Madrid,
Jina langu ni Laura, natokea mji wa Madrid huko Hispania. Mume wangu anaitwa Matiko, anatokea hapa hapa Kenya. Tuna mtoto wa kike na kwa sasa ana miaka 3 hivi.
almost 3 years old.
My name is Matiko, but I'm formally known as Chef Matiko.
Jina langu ni Matiko, lakini wengi hunifahamu kama Chef Matiko. Natoka kijiji cha Nyabuhansi hapa hapa Kenya. Mimi ni mzaliwa na mkazi wa hapa hapa, na hapa ndipo nilipokutana na mke wangu.
I met my wife and in this village.
And my first time here in Kenya was in 2018.
Mara yangu ya kwanza kuja hapa Kenya ilikuwa ni mwaka 2018, na nilikuja kama mtu ambaye anajihusisha na masuala ya kutoa misaada katika jamii. Muda huo nilikuwa katika kipindi kigumu sana cha maisha kisawasawa, na nilitaka kufanya kitu tofauti kabisa. Ndipo nikaanza kufanya mchakato wa kuanza kuwasaidia watoto, na pia nilitamani kuwaona wanyama ambao sikuweza kuwaona nikiwa niko Ulaya. Na hatimaye nilikutana na kijana mmoja kutokea Kenya ambaye alinisihi nije kuanzisha mradi huo wa kusaidia jamii huku huku kijijini.
And he proposed me to come to make a project with the community.
Ngoja turudi Spain huko Madrid. Laura alikuwa akipitia kipindi kigumu sana katika mahusiano yake, na ndipo akaamua kuja Afrika, na sio kwa ajili ya mapenzi bali kwa ajili ya kufanya kazi za kijamii. Akiwa katika mchakato wake wa kufanya kazi hizo, ndipo akakutana na kijana anayeitwa Matiko. Wakati huo Laura alikuja kwa ajili ya shughuli za kujitolea, na huku Matiko akiwa katika shughuli hizo hizo za kujitolea kwa hapa kijijini. Matiko alikuwa mkimya na mpole sana katika kufanya mambo yake, lakini Laura kwa upande mwingine alikuwa ni mtu anayefanya mambo yake kwa haraka haraka sana na mjanja mjanja katika kila kitu anachofanya. Walikuwa tofauti sana, na ndio maana ugomvi wao ulikuwa ni wa kila siku, na waliona kwamba hakuna sababu yoyote ya kufanya kazi pamoja. Lakini pamoja na hayo yote, Laura alichukua simu na kumpiga picha Matiko kabla hajaondoka kurudi kwao Spain. Baada ya kumpiga tu picha, akaamua kuondoka kurudi Spain, lakini kitu cha kushangaza kikatokea.
So I met my wife.
Basi nilikutana na mke wangu kipindi nikiwa ni mshiriki wa kufanya kazi za kujitolea, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2018. Na ukweli ni kwamba hatukuwahi hata kufikiria kwamba siku moja hadithi yetu ingekuwa kama hivi ilivyo kwa sasa. Yaani hatukujua kabisa kwamba tutakuja kuoana. Ilikuwa mwaka wetu wa kwanza kabisa kujitolea kwenye shirika la hapa hapa kijijini. Tulikuwa tunasaidia watoto na wanawake. Mimi nilikuwa ni mshiriki wa hapa hapa nchini, na yeye alikuja kutoka Hispania kama mshiriki wa kimataifa.
I was participating as a
Nilikuwa ni sehemu ya kikundi hiko, na nakumbuka wakati huo nilikuwa mdogo tu. Nafikiri nilikuwa na miaka kati ya 20 au 21 hivi. Sina kumbukumbu vizuri kwa sababu ilikuwa ni mwaka 2018. Lakini jambo la ukweli ni kwamba mimi na mke wangu hatukuwa na maelewano mazuri kabisa mwaka huo. Kwa kawaida Kenya hufanya mambo taratibu taratibu, yani polepole, lakini kule Hispania wao ni watu wanaofanya mambo kwa haraka mno. Wanataka kila kitu kifanyike sasa hivi, yani bila kuchelewa. Kwa hiyo hatukuweza kuelewana kabisa. Kwa kweli kwenye kikundi tulichokuwa nacho, yeye alikuwa kama adui yangu, na naamini hata mimi nilionekana kama adui kwake. Hatukuwahi hata kuwa marafiki. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba yeye aliipenda sana Afrika, na baada ya kuondoka akaamua kurudi tena mwaka 2019.
It happened that she loved Africa and she came back in 2019.
First time here, when I came, I meet Matiko.
Siku ya kwanza niliyofika hapa nilikutana naye. Jina lake ni Matiko. Lakini ukweli ni kwamba mahusiano yetu yalikuwa mabaya mno kwa sababu tulikuwa ni watu ambao tunatofautiana sana. Moja ya changamoto kubwa kabisa niliyoiona ni kwamba mimi na Matiko tulikuwa kama watu wawili kutoka dunia tofauti. Yaani Matiko alishawahi kuniambia kwamba sisi watu wa Hispania tunapenda kupayuka payuka ovyo. Lakini si kupaza sauti kwa hasira, ni kwa sababu hiyo ndio tabia yetu. Sisi ndivyo tulivyo, na mimi kweli nilikuwa hivyo, siwezi kukataa. Lakini Matiko alikuwa mtulivu sana, mkimya.
Everything was pole pole.
Kila kitu kwake kilikuwa ni pole pole, na nilikuwa sielewi kwa nini alikuwa hivyo. Maana mimi nilikuwa na mwezi mmoja tu kufanya kazi hapa kwa ajili ya watoto na jamii nzima. Kwa hiyo nilikuwa na haraka ya kuona mambo yanatendeka kwa haraka zaidi. Kutokana na mimi nilivyo na Matiko, ndio maana hatukuwa na maelewano kabisa. Lakini baadaye tulipoanza kuwa na mahusiano mazuri, kila mtu alishindwa kuelewa kabisa. Baada ya muda kwenda, nikaondoka. Nilikaa hapa mwezi mmoja tu, alafu nikarudi zangu Hispania. Lakini mwaka uliofuata nikajikuta natamani kurudi tena hapa, kwa sababu nilikuwa nimeyakumbuka mno mazingira ya huku, hasa watoto na jamii kiujumla. Kwa sababu kwa muda ambao nimekaa hapa nilijikuta nimepata familia kabisa ambayo tulikuwa tunapendana sana. Kuna familia moja ilinikaribisha nyumbani kwao, na hadi leo nawachukulia kama ndio familia yangu pendwa hapa Afrika. Nikifika hapo najiona kama niko na mama, baba. Yani ninapokuwa hapa najisikia kama nipo nyumbani kabisa. Yani najisikia vizuri kupita maelezo. Kwa hiyo mwaka 2019 nikarudi tena hapa na nikakutana tena na Matiko. Na nilivyofika tu Matiko akaanza kuniambia,
They like, oh, you look so beautiful. Me.
sijui hata nilimjibuje, lakini nikamwambia labda ni kwa sababu nimebadilisha mtindo wa nywele zangu, lakini mimi nilichukulia kama utani tu. Ingawa kila mmoja alikuwa mbali na mwenzake, walijikuta wakianza kuwazana wao kwa wao. Lakini wakati huo Laura alikuwa na mpenzi wake kule Hispania, na hata Matiko alikuwa na mpenzi wake huku kijijini. Ilionekana kama hakuna jambo lolote ambalo lingeweza kutokea kati yao, lakini wakati mwingine yale yaliyokusudiwa kutokea huwa yanatokea tu kwa njia zisizotarajiwa. Siku moja familia ya Laura walimuuliza kuhusu mpenzi wake. Kwa utani tu akaamua kuwaonyesha picha mwanaume mweusi aliyekutana naye Kenya wakati akiwa anafanya kazi za kujitolea. Na unajua kilichotokea? Wote walimpenda, yani bila hata kushawishiwa. Na mwanaume huyo hakuwa mwingine bali ni Matiko. Laura akajikuta akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa kabisa. Akajikuta anaanza kuhisi mambo tofauti kabisa juu ya Matiko, mtu ambaye alikuwa ni adui yake mkubwa sana wakati wakifanya kazi hizo.
So during that month,
Kwa hiyo ndani ya ule mwezi mmoja tulianza kuzungumza sana. Maisha yangu kule Hispania yalikuwa magumu mno, maana nilikuwa bado na mpenzi, lakini uhusiano wangu huko Madrid ulikuwa umeharibika sana, yaani mahusiano yetu hayakuwa imara. Na ndipo nikaanza kuwasiliana na Matiko, lakini kutokana na kwamba mimi nilikuwa nimeshaanza kumpenda, nikasema sawa, ngoja nirudi kwanza Hispania nikaweke mambo sawa,
put the things well.
alafu tuone itakuwaje. Kwa hiyo nikarudi Hispania, nikavunja rasmi uhusiano na yule mpenzi wangu. Ikafikia kipindi familia yangu ikawa inahisi kama kuna kitu kinaendelea kati yangu juu ya mahusiano yangu. Kwa hiyo nikaamua kuwaambia ukweli, maana mimi hujisikia vizuri sana nikisema ukweli. Nikawaambia kwamba nataka kuachana na yule mwanaume kutokea Hispania kisha nianze na mwingine, na sio kwa sababu ni mweusi au mweupe, la hasha, kwangu mimi haijalishi. Nilitaka tu kuanza uhusiano mpya na mwanaume mwingine, na wakasema sawa kabisa, kama utakuwa na furaha juu ya hilo basi endelea, hatuwezi kukupinga. Dada yangu akaniuliza, naweza kumuona kwenye picha? Nikasema ndiyo. Nikamwonyesha picha ya Matiko, wakasema yeye ni handsome, mzuri sana.
A relation with a boy. And they me, okay, if you are happy, okay. My sister said me, can you show me a photo for to meet him? I me, yes. And I saw the photo of Matiko, and they say me, he is handsome, blah, blah, blah.
Lakini hiyo haikuwa mwisho wa yote. Laura akarudi tena Kenya, akaanza kujiweka smati, akapendezesha nywele zake, akajipanga kabisa kana kwamba alihisi kuna jambo kubwa lisilotarajiwa linakwenda kutokea. Alipokutana tena na Matiko, jambo la kushangaza sana likatokea. Matiko alimwambia Laura kwamba anampenda. Ilikuwa ni mshangao mkubwa sana kwa Laura, na hata Matiko alikuwa tayari ameonyesha familia yake picha ya Laura, na wote walishangaa mno, walimpenda sana Laura. Ilikuwa kama vile hatima yenyewe imewachukua mikononi na kuwaleta pamoja. Upendo wao ukaanza kuwa na kasi, ukawa mkubwa na wakaamua kuwa pamoja.
So 25,
Sasa basi mwaka 2025 nikachukua ndege kimya kimya mpaka Kenya, lakini nilipanga kukaa siku 5 tu. Nilipofika Nairobi, tulipanda basi kuja hapa kijijini, tukakaa siku chache pamoja na familia. Kila kitu kilikuwa kizuri mno. Ila kwa upande mwingine ilikuwa ni kama ukichaa, kwa sababu embo angalia, nimekuja kwa ajili ya siku 5 tu. Unaweza kuamini jambo kama hilo? Nilitoka Hispania hadi Kenya, ikiwa ni safari ya zaidi ya masaa 12 kwenye ndege kwa ajili ya siku 5 tu.
Kenya, more than 12 hours.
Lakini Laura bado hakuwa na uhakika wa kile alichokihisi. Alitaka kujaribu huu upendo ili aone kama ni wa kweli au ni hisia za muda tu, na alichokifanya kilikuwa cha ajabu kabisa. Ili kuthibitisha hisia zake, akawa anasafiri mara kwa mara kwa ndege kutoka Hispania hadi Kenya, kisha kurudi tena Hispania, alafu Kenya tena. Yaani karibu kila wiki alikuwa akipoteza hela kwa kusafiri. Lakini alifanya hivyo kwa sababu alitaka kujua kama upendo wake ungefifia kwa sababu ya umbali au la. Lakini haukufifia hata kidogo. Badala yake ulizidi kuwa mkubwa kupita kiasi. Upendo wake ulikuwa wa kweli kabisa, tena wa dhati na wenye nguvu kuliko alivyowahi kufikiria. Lakini kulikuwa na kikwazo kingine kikubwa. Laura alilazimika kuzoea maisha ya kijijini Afrika, maisha ya polepole, tena maisha ambayo sio expensive wala ya starehe, mazingira ambayo ni tofauti kabisa na alikokulia. Lakini hakujali yote hayo, aliamua kufuata hisia zake, si maisha ya kifahari. Alichokifuata ni mapenzi tu.
I had to knew that what I was feeling.
Nilihitaji kujua kile nilichokihisi ndani yangu kama ni cha kweli au la. Kwa hiyo nikaja Kenya, nikaona kila kitu kiko sawa, kisha nikarudi Hispania. Familia yangu aliniuliza likizo yako imekwendaje, maana walidhani kwamba nilienda na marafiki zangu. Nikawaambia oh, kila kitu kilikuwa sawa kabisa. Alafu nikakata tiketi nyingine ya ndege kwa ajili ya mwezi Aprili.
I wanted to come in April and the pandemic started on March.
Unajua nini kilifuata? Janga la corona likaanza mwezi Machi, safari yangu ikafutwa. Tukaanza kufikiria sana, maana umbali ulikuwa ni mkubwa na kiukweli tulikuwa tunaumia sana kwa kuwa mbalimbali. Maana unaweza kufikiria namna mahusiano ya mbali yalivyokuwa magumu kupita kiasi. Tulikuwa tunaongea kwa simu, lakini kuongea na simu sio sawa na kuwa pamoja, kwa sababu kwenye simu huwezi kumgusa mwenzako, kumkumbatia wala kuhisi uwepo wake.
Touch, I don't know.
Wakati wa janga la corona, familia yangu walikuwa wanamjua Matiko kupitia simu tu, yani klipu za video pamoja na picha. Lakini ukweli ni kwamba dada yangu tu ndiye mtu pekee aliyekuwa anajua kuzungumza Kiingereza. Lakini wazazi wangu walikuwa wanaitikia tu kila kitu, oh okay, hello hello.
Hello, hello. And we were thinking, what can we do?
Tukakaa tukaanza kufikiria namna ya kuweza kufanya. Mwisho wa siku tukafikiria kuhusu visa, namna ya kumleta Matiko Hispania kupitia kampuni moja hivi inayoitwa Tuvoc. Tukaanza kufanya mchakato wa kuweza kupata dokumenti zote, lakini hatimaye wakili mmoja akaniambia kwamba kupata visa ya namna hiyo ni ngumu sana. Hata baba yangu alijitolea kumpatia Matiko mkataba wa kazi kupitia kampuni yake ili tu aweze kuja Hispania.
Come with us.
Embu fikiria sasa, hadithi ambayo ilianza na chuki sasa ikafikia mpaka steji hii ya hata kutamani kila mmoja kuishi na mwenzake karibu. Ilikuwa ni wakati wa Laura kuiambia familia yake kwamba anataka kuolewa na Matiko. Na unajua kilichotokea? Walifurahi kupita kiasi. Hakuna hata mmoja aliyemkumbuka yule mpenzi wake wa zamani wa Kihispania. Wote walimuona Matiko kama mtu ambaye anaweza kuwa hana pesa nyingi, lakini roho yake ni tajiri kupita maelezo. Na hicho ndicho Laura alikuwa akikitafuta siku zote.
It was so complicated.
Ilikuwa ngumu sana, lakini mwisho wa siku tukakubaliana kuoana. Sababu kubwa ni ile visa ya kuhamia. Ni mwezi Novemba hivi nikaja Kenya tena.
I think that it was November.
Ilikuwa kipindi cha janga pia, lakini tuliruhusiwa kusafiri na tulikuwa na mambo mengi sana ya kufanya, kama vile kutafuta nyaraka kwa ajili ya Matiko. Hata kazini nilihitaji ruhusa maalum kwa sababu mimi ni mwalimu. Nikaongea na bosi wangu nikamwambia nataka kusafiri kwenda Kenya kwa sababu nataka kuolewa, lakini kiukweli nilikuwa hata sijui tarehe kamili.
And I say, I want to travel to Kenya Because I want to get married, but
Akanijibu, sawa, sio tatizo, lakini una siku 15 tu. Akaniuliza, ndani ya hizo siku utakuwa tayari umeshaolewa? Nikamwambia ndiyo, na mimi kimoyomoyo nikasema sawa, maana kama isingekuwa hivyo ningepoteza kazi yangu. Nikaja Kenya tukafanya uthibitisho wa nyaraka zote, tukapanga kila kitu kiwe kwenye mstari wake, lakini bado hatukuwa tumepanga tarehe ya harusi. Siku mbili kabla ya kurudi Hispania ndipo tukaoana.
all the documents, we made everything, and we didn't have a day. So 2 days before to travel to Spain, finally we get married.
Kwangu ilikuwa ni shinikizo kubwa sana. Nilichanganyikiwa kiukweli. Nilichoka akili, lakini kwa upande mwingine moyoni nilikuwa na furaha isiyo kifani. Baada ya hapo nikarudi Hispania peke yangu mwezi Disemba, kisha hatimaye mwezi wa Februari Matiko akaja Hispania. Na waliofanya mpango mkubwa wa yeye kutoka Kenya kuja Hispania ni mimi na familia yangu. Kiukweli kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri mno. Tulianza maisha mapya na maisha yetu yakabadilika sana kwa pande zote mbili. Maisha yangu yakabadilika na ya Matiko pia yakabadilika.
It's so good, it's different because everything changed, my life changed, Matiko's life changed, but I think that in a good way, because even me, I changed my mind. You know that in Europe the life is different.
Lakini najua kwa moyo wote kwamba mabadiliko hayo yalikuwa kwa njia njema sana. Hata mimi mwenyewe nikawa nimebadilika sana, maana kule Ulaya maisha ni tofauti kabisa. Maana huko Ulaya tunawaza sana vitu ambavyo havina maana, vitu ambavyo hapa Afrika havina nafasi hata kidogo. Hata jana tu nilikuwa naongea na mwanaume mmoja akaniambia kwamba maisha ni mafupi, lazima tuyafurahie. Na ni kweli, maana ukiendelea kuwaza mambo ya kijinga kila siku hutafurahia chochote kwenye haya maisha. Na Matiko alinisaidia sana kwa sababu yeye ni tofauti na nilivyokuwa nadhani. Yeye ni mtu wa utulivu na amazing sana, lakini mimi ni mtu ambaye mambo yangu yote nafanya kwa haraka haraka, tena ni mwenye presha nyingi. Kwa hiyo naamini kabisa sisi wawili tumekutanishwa na Mungu kuweza kusaidiana. Kwa kawaida huwa tunarudi Kenya kwa mwezi mmoja kila tunapokuwa na likizo, na Matiko pia akiwa likizo tunatumia muda huo kukaa hapa na familia yetu. Binti yetu ambaye anaitwa Maram hucheza na watoto wengine wa hapa, anafurahia uhuru na maisha ya kijijini, na naamini kabisa anajisikia vizuri sana.
So well.
So it happened that she loved Africa and she came back in 2019.
Ndivyo ilivyotokea. Laura akaipenda sana Afrika kupita maelezo na akarudi tena mwaka 2019. Nikajikuta nampenda tena na naamini hata yeye alinipenda vivyo hivyo. Hadithi yetu ikaanzia hapo rasmi. Cha kuchekesha ni kwamba natamani Afrimax tuwaonyeshe nyumba yetu, maana kwa sasa najaribu kuboresha mazingira ya nyumbani kwetu. Mimi ni mtoto wa tatu katika familia yetu. Baba yangu alifariki miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo mimi sasa ni kama mzazi katika familia yangu. Nafanya jitihada nyingi sana kuifanya familia iweze kusimama tena.
When she came to Africa, when she used to come to visit me,
Na wakati Laura alipokuwa anakuja kunitembelea Afrika, kitu kizuri ni kwamba hakuwa mtu wa masharti au mtu anayependa starehe sana. Alinipenda tu jinsi nilivyo, kimuonekano na kitabia. Tuliishi kwenye nyumba ya kawaida sana, hatukuwa na sofa wala fanicha yoyote ya kifahari. Tulikuwa tukilala sakafuni, tena kwenye nyumba ya udongo. Alafu ilifika wakati wa kuandika sura mpya ya maisha yetu. Lakini kutokana na umoja wetu, upendo ukawa silaha yetu kubwa. Tulikuwa tayari kuukabili ulimwengu wote, na tulianza na hatua ya kuhamia Hispania. Tulipofika Hispania, nikatageti kutokana na kile kitu ambacho nakitaka. Kiukweli nilijituma sana, nikafanya kazi kwa bidii, nikatafuta nafasi ya kubadili maisha yetu. Haikuchukua muda mrefu sana, nikapata kazi na mambo yakaanza kubadilika hatua kwa hatua. Tukazidi kupendana zaidi, tukafunga ndoa, kisha nikahamia rasmi Ulaya, kwa sababu ni mpango ambao tulikuwa tumepanga wote sisi wawili. Maana tayari Laura alikuwa ameshaanza maisha yake kule Hispania na mimi nilikuwa bado sijamaliza masomo yangu ya elimu ya juu ya chuo kikuu. Nilisomea hospitality management, nilikuwa karibu kumaliza. Kwa hiyo tukakubaliana kuwa ni bora mimi kuhamia kule Hispania kwa sababu ningezoea haraka zaidi kuliko yeye kuja huku. Tulianza maisha mapya Ulaya. Cha kusikitisha ni kwamba sijawahi kufanya kazi kama mpishi.
Then unfortunately, I never worked as a chef.
Sababu kubwa ni kwamba sikuwahi kuelewa Kihispania hata kidogo.
Nilikuwa ni mgeni sana kule Hispania, na hiyo ilinifanya nisiweze kupata kazi kwa namna yoyote.
I could not be employed.
Nilituma CV yangu kwenye ofisi mbalimbali, lakini hawakuwahi kuniita hata siku moja. Karibu kila sehemu walikuwa wanahitaji mtu anayejua Kihispania. Kwa hiyo nililazimika kwenda darasani kujifunza Kihispania kwa miezi kadhaa. Baadaye nikapata leseni ya kuendesha gari pale Ulaya. Naamini kabisa Mungu ni mkuu. Kuishi Afrika bila chochote kisha kuhamia Ulaya na kufanikisha hayo yote ni jambo ambalo nitalithamini maisha yangu yote. Hata kama ni hatua ndogo ndogo, lazima nithamini. Nimetokea kwenye familia ambayo natamani Afrimax wafanye ziara nyumbani kwetu. Sisi hatukuwa tu maskini, tulikuwa maskini kupita kiasi. Yaani maisha yetu tulikuwa hatuna kitu kabisa. Kiukweli kitendo cha kuwa pale Hispania nilifurahi kupita kiasi. Nilijitahidi sana kuzoea mazingira, ingawa kulikuwa na changamoto kadhaa kama hali ya hewa, mazingira mapya kabisa, lugha ambayo huielewi vizuri, na pia kuna ile hali ya kutaka kufanya kazi angalau uweze kumsaidia mkeo kwa hali na mali, kwa sababu mke wangu hatoki kwenye familia tajiri kama watu wengi wanavyodhani. Watu wengi wanafikiria kwamba ukioa mwanamke mzungu basi ni lazima atakuwa anatoka kwenye familia ya kitajiri, lakini huo sio ukweli.
My wife does not come from a rich family, as people think. Maybe probably if when you marry a white woman, they come from a rich family. No, they just come from a normal family. And the good thing is that their family...
Mke wangu familia yake ni ya kawaida tu kama familia nyingine. Uzuri ni kwamba familia yake ilinipenda mno, yaani ilinipenda kwa dhati kabisa. Walionyesha upendo wa kweli usio na masharti. Unajua mke wangu ana dada yake, lakini hawana kaka kwenye familia yao. Kwa hiyo baba mkwe wangu alinichukulia kama mtoto wake wa kiume wa kumzaa. Hili lilinifanya nijisikie furaha sana, tena ya ajabu. Nilikuwa nikijiona kama niko nyumbani kwetu kabisa, na hilo si jambo la kawaida. Si kila familia inaweza kukukubali kwa namna hiyo, hasa pale unapokuwa mtu mweusi na ambao hawajajua zaidi kuhusu utamaduni wako. Mara nyingi watu weusi wamekuwa wakikataliwa bila kosa, lakini kwa upande wao walinikubali kwa moyo wao wote bila kuangalia chochote. Kwa kweli nilishukuru kupita maelezo. Nilianza kufanyia kazi bidii yangu. Nikasema hapa bila kujua Kihispania huwezi kupata kazi yoyote. Nikajifunza kwa nguvu zote. Ndani ya miezi mitatu tu niliweza kuongea kiasi cha kujitetea na hata kuweza kuelewana na mtu. Na hapo ndipo baba mkwe wangu akanipa kazi. Japokuwa zilikuwa ni zile kazi ndogo ndogo tu kwenye kampuni, kama saidia fundi kwa mfano, unaitwa leta ubao huu, leta hiki, fanya kile. Yani ni kazi ambazo huko Afrika tunaita kama saidia fundi tu, lakini zilikuwa za muhimu sana kwangu. Na hapo kazini lugha kubwa iliyokuwa ikitumika ni Kihispania, jambo lililonisaidia sana kuendelea kujifunza kwa haraka. Nilivutiwa sana, nikaanza mafunzo rasmi ya kuwa fundi umeme. Na sasa hivi ndugu zangu, niwaambie kitu, mimi ni fundi umeme mwenye leseni Ulaya na ninajivunia sana juu ya jambo hilo. Maarifa yote niliyoyapata huku narudisha nyumbani. Kwa sasa hivi ninajenga nyumba ya mama yangu kijijini, na namna vile ninavyoweka umeme huko ndani ni wa viwango vya Ulaya. Hii ni zawadi yangu kwa mama yangu kwa sababu natamani sana apate maisha bora. Tumeteseka sana kama familia, na kwa hiyo kutokana na shida tulizopitia, na ndio maana nimeapa kwamba mama yangu ni lazima aishi maisha mazuri. Changamoto tunazokumbana nazo kwa wanandoa wa mataifa tofauti ni nyingi, hasa tukirudi huku nyumbani, lakini ukweli ni kwamba mke wangu anajitahidi sana kuzoea mazingira. Kupitia juhudi zake mwenyewe, Matiko aliweza kumjengea mama yake nyumba, yule mwanamke ambaye alimlea peke yake kwa shida nyingi. Na baada ya miaka miwili tu, Matiko na Laura walirudi barani Afrika, safari hii wakiwa na furaha tele. Basi ukawa ni wakati wa kuwaonyesha watu wote kuwa mapenzi yao hayakuwa hivi hivi, bali wamefanikiwa kupata mtoto wao wa kike.
So she's happy here, we're happy here.
Sasa hivi tuna furaha ya kweli hapa nyumbani. Tunaishi maisha ya kawaida tu. Sikutaka maandalizi yoyote ya ajabu. Mmetukuta kama tulivyo. Yaani sikuoga wala nini. Unaona tuko tu hapa kwenye mahojiano na ninajisikia vizuri sana. Changamoto tunazopitia ni zile tu za kawaida mno, kama vile vyakula vya huku ambavyo mke wangu bado anazoea taratibu, na mambo mengine madogo madogo hususan ya kiutamaduni. Kwa mfano, wao nyumbani kwao wana mabafu ya kisasa sana, lakini ukiangalia bafu letu hapa ni la kawaida sana.
See, our bathroom is very normal. Actually, I built this some years ago, but when she came,
Kusema ukweli, nililijenga miaka kadhaa iliyopita. Na hata hivyo, wakati Laura alipokuwa anakuja kwa mara ya kwanza, lilikuwa katika hali mbaya zaidi ya sasa, lakini ni mambo madogo sana hayo. Si changamoto kubwa sana. Changamoto nyingine ni juu ya mtazamo wa watu. Unapokuwa unatembea na mkeo mzungu mitaani, watu wanadhani una pesa nyingi sana, wakati sio kweli.
A white wife, or you live in Europe, life is easy and you have a lot of money. But No, that is not the reality.
Wengine huanza kusema eti ukioa mzungu au ukiishi Ulaya maisha ni rahisi sana. Huu ni ule mtazamo wa vijijini ambao hauendani na uhalisia hata kidogo. Wanafikiri unapata pesa kwa urahisi sana, wakati maisha siku zote ni mapambano sehemu yoyote ile. Maisha ya kule Ulaya ni magumu mno, lazima ulipe bili zote kila mwezi, tena bila kuchelewa. Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba nimeweza kuadapti mazingira ya kule kwa urahisi kwa sababu nimetokea huku. Kwa hiyo naweza kusema kwamba maisha ya kule nimeshazoea kutokana na kwamba nimezoea kuishi maisha magumu. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu angalau naweza kula, naweza kulipa bili, tunaweza kwenda hospitali kama endapo tukiugua, na naweza kumsaidia mama yangu pia. Hii ndio sababu ninajituma sana kupita kiasi. Mimi nina kazi yangu ya kila siku, alafu bado utanikuta nafanya kazi zingine za mtandaoni ili kuweza kuongeza kipato, kwa sababu hofu yangu kubwa ni kurudi kule tulikotoka. Maisha ya shida na mateso sio maisha mazuri. Hiyo ndio sababu sifanyi mzaha kwenye kazi. Nataka kuweka chakula mezani na kuwa karibu na familia yangu. Mke wangu amenisaidia sana, ni mtu anayenisaidia kwa hali zote. Nakumbuka hata enzi zile nikiwa chuo nilikuwa nikiishi kwa pesa ndogo sana. Yaani naweza nikasema pesa ambayo nilikuwa nikiishi nayo ni sawa kama na dola 0.2 vya Kimarekani. Nilikuwa najikimu kwa hela kidogo sana kiasi hicho. Lakini kuanzia mwaka 2019 nilipokutana na mke wangu, maisha yangu yakaanza kubadilika. Mama yangu alikuwa anajitahidi sana kutusomesha, na mimi namheshimu sana na kumthamini sana kwa moyo wake huo. Alifanya kazi kwenye benki kama mfagiaji tu, yaani kazi za usafi. Mshahara wake wa kwanza miaka mingi iliyopita ulikuwa ni kama 3,500 za Kikenya. Fikiria hiyo pesa, alafu una watoto, familia, wanasoma, chakula, yote hayo yanahitaji pesa, na pesa alikuwa akipokea ilikuwa ni ndogo sana. Nilipoenda chuo kikuu, mama yangu akaugua, akashindwa kabisa kufanya kazi. Tukaishi kwa madeni. Alikuwa anakopa kwa marafiki, akawa analima tu kwa ajili ya kujikimu. Hivyo ndivyo tulivyoendelea kuishi. Na kusema kweli, namshukuru sana mama yangu kwa jinsi alivyotulea na kutufundisha kuwa watu wa maana. Alitufundisha misingi ya maisha ambayo imetufanya tuwe hivi leo. Kisha mke wangu akaingia kwenye maisha yangu, na hapo ndipo maisha yangu yakachukua mwelekeo mpya ambao ni mzuri. Wakati nikiwa chuoni bado mke wangu alikuwa ananiunga mkono. Nakumbuka siku moja mama yangu alikuwa mgonjwa sana, na mke wangu ndiye aliyelipia bili zote za hospitalini. Nilishangaa sana na pia nilifurahi mno. Tuliporudi Kenya, tulimpeleka binti yetu kwa bibi yake kwa mara ya kwanza. Tukampeleka kwenye maeneo mazuri ya Kenya, hasa kule Masai Mara, sehemu ya kuvutia sana ambako ndipo jina lake lilipotoka. Tulimpa jina Mara. Huu ulikuwa mkutano wa kifamilia wa aina yake, tena wa kipekee kabisa. Baada ya kukaa Kenya kwa muda, Laura na mimi tukarudi tena Hispania. Nikaendelea kufanya kazi kwa bidii, nikakamilisha ujenzi wa nyumba ya mama yangu na kuendelea kusaidia familia yangu. Familia ya Laura waliendelea kunionyesha mapenzi yasiyoelezeka. Upendo wa kweli kabisa ulidhihirika mioyoni mwao, na kupitia hilo tulipata furaha ya dhati na tukaishi kama familia. Laura alikuwa na wasiwasi awali kuhusu kupata mtu wa kuweza kuwa naye pamoja katika maisha, lakini Matiko alikuja kwenye maisha yake, akafuta machozi yake yote aliyotoka hapo mwanzoni, na wakapata mtoto wa kike mrembo kupita maelezo. Pamoja na upendo wa ajabu baina yao, kwa pamoja walileta furaha katika familia zote mbili, zawadi ya thamani isiyo na kipimo.
I know that the Matiko life was complicated and different.
Ninajua maisha ya Matiko yalikuwa magumu na tofauti, lakini kwa sasa ni kama vile tunajenga maisha mapya tukiwa sisi wawili, kwa sababu sasa ana kazi ya kufanya ambayo anafanya na baba yangu. Kupitia kazi hiyo sasa anajenga nyumba ya familia. Lakini kwangu mimi pesa si kitu cha msingi kabisa. Kama pesa ndiyo kila kitu, basi ningeweza kukaa Hispania na mvulana mwingine tu wa kule kule, lakini sikutaka hivyo, kwa sababu mwishowe hela haina maana yoyote kama huna furaha. Kwa hiyo kwangu jambo la msingi ni kuwa na furaha pamoja na familia, maisha yenye amani na utulivu.
What are you going to do with money? If you are not happy, I think that that is the most important thing. To be happy with a family, with a relaxed life. So because of that, I'm here.
I'm a happy father, and we have a very beautiful baby. I hope you will see, or you've seen him, or you've seen her.
Mimi ni baba mwenye furaha. Tuna mtoto wa kike mzuri sana. Naamini mtamuona au mmeshamuona. Tulibarikiwa kuwa na mtoto wa kike mwenye uzuri usioelezeka. Tulimpa jina la Mara kutoka pale Masai Mara.
After Masai Mara, you know.
Tulipokutana kwa mara ya kwanza, hapo ndipo tulibusiana kwa mara ya kwanza kabisa. Tulikubaliana kwamba kama tutapata watoto wetu wa baadaye, majina yao yawe ya Kiafrika, tena kutokea Kenya. Mke wangu anapenda sana Kenya. Alikuwa anapendekeza hata majina kama vile Naivasha na mengine mengi. Hii inakuonyesha ni jinsi gani tunavyopenda nchi hii na kijiji chetu.
Na huyo ndiye Chief Matiko. Miaka 3 baadaye ilifika wakati wa kurudi tena Kenya, lakini safari hii ilikuwa ya aina ya kipekee sana. Matiko alisafiri akapanda business class kwa mara ya kwanza kabisa. Wanafurahia sana mahusiano yao na tena familia zao pia zimejawa furaha. Na safari hii walikuwa na surprise kubwa sana. Mtoto wao ambaye sasa ana miaka 3 alikuwa anaenda kukutana na familia kwa mara ya kwanza, na umri huu tayari ameshaanza kujua baadhi ya mambo. Na pia zaidi, safari hii waliambatana na familia ya Laura. Kwa namna familia hizi zilivyokutana, ilikuwa ni hali ya kushangaza kupita kiasi. Matiko na Laura walianza wakiwa kama maadui, lakini sasa ni miongoni mwa wale wachache walioko katika ndoa, tena wenye rangi tofauti na mataifa tofauti pamoja na tamaduni. Mapenzi yao yameigusa sana jamii, yamenikumbusha kuwa mapenzi ya kweli yanaweza kufanya yasiyowezekana yawezekane. Mapenzi yanaweza kuunganisha familia, yakavunja mipaka na kuleta furaha isiyo na kifani.
So for those people who really want to know more about us, like me and Laura,
Kwa wale wanaotaka kutujua zaidi pamoja na familia yetu, yaani maisha yetu ya kila siku, mazingira tunayoishi, kazi zote tunazofanya nyumbani, yaani kutujua sisi kama sisi.
this family, because whatever you see here, development and everything here at home is part of us. Yeah, we were living
Maendeleo haya yote tunayofanya hapa nyumbani ni sehemu ya sisi.
in the two houses.
Tulikuwa tunaishi katika nyumba zile mbili kwenye mtaa mmoja uitwao Nyabuhanse, pale katikati kabisa ya kijiji.
We used to live in a center there called Nyabuhanse, in a center, right here in Nyabuhanse, but now in the center.
Lakini kwa bahati mbaya, shamba ambalo bibi yetu alinunua halikuwa na hati miliki kamili.
Unfortunately, when our grandmother bought the land, it never had probably the right documents.
Serikali ikarudi kuchukua lile eneo na tukafukuzwa kutoka Nyabuhanse, tukabaki bila sehemu ya kuishi.
The government came and took back the land, and we were chased away from Nyabuhanse.
Baba yangu alilazimika kuuza shamba jingine ili tuweze kupata eneo hili la sasa.
We never had a place to
Tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya tope tangu mwaka 2014.
My father had to sell another ancestral land to get this house.
Ilikuwa ni nyumba ya kawaida kabisa, lakini kwa sasa ndo tumeiweka kwenye hali nzuri kidogo.
These are mud houses.
Wakati huo hatukuwa na viti vya kukalia.
We've been living there
Mama yangu alikuwa anatamani sana siku moja kusafisha nyumba yake kwa mopu au dekio, lakini sisi tulikuwa tunasafisha kwa kumwaga maji sakafuni kuweza kuondoa vumbi.
since 2014. When my father died. But it was just a mud house. Right now we are in good condition. We never even had sofas, not because the biggest thing that my mom had
Ndiyo maana naposema maendeleo tunayoyafanya sio makubwa sana, ila ni ya kutia moyo kwa vijana kama mimi. Inabidi watu waelewe
is to clean the house, to mop the house, because we used to clean and pour water to remove the dirt. So I'm talking about the development that we are doing, and it's development just to motivate the youth like me.
ni jitihada tu ndo kitu pekee kinachoweza kumtoa mama yetu kutoka ile nyumba ya zamani kuingia kwenye hii nyumba mpya.
We are moving my mom from that house to the new house in courtesy of probably what I'm doing back in Spain.
Kwa msaada wa kazi ninayofanya Hispania na pia kupitia mitandao ya kijamii.
I have a social media platform that is my YouTube.
Mimi ni YouTuber. Jina langu ni Chef Matiko kwenye YouTube.
My name is Chef Matiko on YouTube.
Ninafanya maudhui mbalimbali, na kwa wale wanaopenda simulizi za wanandoa wa mataifa tofauti, tunazo pia kwenye chaneli yetu nyingine ambayo ninashirikiana na mke wangu, inaitwa Mati and Laura.
And for those people who love interracial couples, something like that, I have another channel with my wife that is Mati and Laura. Yes, Chef Matiko is my name.
Chef Matiko ndio jina langu, na utanipata kwenye mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, YouTube na TikTok. Mimi ndiye yule jamaa utakayemwona kwenye profile, na natumaini sana kuwa mtatufuatilia na kuweza kushare hadithi zetu.
YouTube, TikTok. Yes, so I'm that guy, and I really hope that you will get to know us.
Nawashukuru sana Afrimax kwa kututembelea nyumbani.
And I thank you. I thank Afrimax.
Asante sana kwa kuja kutengeneza maudhui haya mazuri pamoja nasi.
Thank you so much for visiting our home.
Ningependa kuzungumza zaidi na zaidi, lakini naamini tutakutana tena siku moja kuweza kudiskasi mambo zaidi.
Thank you so much for coming to do this great content with us.
Kwa hiyo asanteni sana Afrimax.
I really want to talk more and more, but I know that
Na kwa wote waliotazama na kusikiliza simulizi hii, natamani sana kuwaona kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
probably we'll come back one day. So thank you so much. Thank you so much, Afrimax, and thank you for those people.
Karibuni sana.
And I really wish to see you in our social media platform.
Mapenzi ya Matiko na Laura yamebadili maisha, sio yao tu bali ya familia zao kwa ujumla. Na ngoja tuseme ukweli, kila mtu anatamani kuwa na hadithi ya mapenzi kama hii. Kila mtu anastahili upendo wa kweli, upendo unaounganisha familia na kueneza furaha. Na ukiwa na bahati, familia na marafiki zako pia wataupenda uhusiano wako kama wewe unavyoupenda. Na mimi nitaendelea kuwa hapa kuwaletea hadithi mbalimbali za mapenzi zitakazokufurahisha na kukufundisha. Mpenzi mtazamaji, wewe una lipi la kusema juu ya kisa hiki? Usisite kuwekea wawili hawa komenti yako na wataiona. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.